Makindu FC emerged the champions of this year's Kilonzo Super Cup, Kibwezi West chapter. This is after defeating Emali FC in a tense final that was played at the Makindu Railways grounds.
Kwa hiyo kila kaunti itatoa timu 12 ambazo zitashindania kwenye county finals. Baada ya county finals tutatengeneza timu moja katika kila spoti ambayo itaenda kushindana na kaunti zingine katika mchezo au mashindano ya Chisa kule Laikipia Nyahururu, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4. Makueni imekuwa katika kaunti zenye zinakuwa na matokeo mazuri sana Chisa kwa miaka iliyopita, na mwaka huu tunategemea kurudisha vikombe vyote vya michezo yote tutakayopeleka kule Laikipia, tutaleta nyumbani. Tuko na sports councils kutoka sub-ward na ward ambao ndio wanasimamia mambo yote ya mipango ya mchezo na serikali inawapa mwongozo. Kwa hiyo tumepatia jukumu la kusimamia michezo kwa wananchi wenyewe kupitia hizo sports council, na serikali inawapa mwongozo. Hata katika budget ya hiyo michezo wao ndio wanachukua nafasi kuamua ni jinsi gani hiyo pesa itatumika kukuza talanta za vijana wetu. Pia serikali imepatia focus kwa infrastructure ya viwanja. Tunaendelea kutengeneza viwanja ndio tupatie vijana nafasi na sehemu nzuri za kuchezea.
Yes.